Zanzibar ni visiwa vilivyojaliwa kuwa na fukwe nzuri za kuvutia katika bahari ya Hindi, ukanda wa Afrika Mashariki. Lakini mbali ya fukwe hizo, Zanzibar pia imejaliwa sehemu nyingi sana zenye historia mbalimbali, zenye kusisimua na nyingine zenye kutoa mafunzo katika maisha yetu ya kila siku. Baadhi ya historia hizo kuna ambazo huvutia watu na kuna nyingine husikitisha. Kutokana na historia nyingi zilizopo Zanzibar, wageni mbalimbali hufika Zanzibar kuja kujionea wenyewe historia hizo. Maana cha kuona ni bora kuliko cha kusimuliwa. Katika kipindi chetu nataka kuzungumzia historia ya kijiji kilichopo kusini mwa kisiwa cha Unguja. Kijiji hicho kipo katika mkoa wa Kusini, wilaya ya Kusini, ndani ya jimbo la Makunduchi. Hapa nazungumzia kijiji cha Kizimkazi. Kizimkazi imegawika katika kata mbili ambazo ni Kizimkazi Mkunguni na Kizimkazi Dimbani. Kwa siku hizi za karibuni, Kizimkazi imejizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na kuwa kijijini hapo ndipo nyumbani haswa kwa rais wa sasa wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Lakini pamoja na kutoa rais huyo wa kwanza mwanamke kujiongoza Tanzania, Kizimkazi pia imetoa magwiji wengi wa kisiasa. Na mmoja wa magwiji hao ni mwanasiasa mkongwe na muasisi wa chama cha Afro Shirazi Party, marehemu Sheikh Thabit Kombo. Kabla sijagusia historia ambazo hujaza wageni wengi kijijini hapo, kwanza tuvute asili ya jina la Kizimkazi. Je, jina la Kizimkazi limetokana na nini? Wanahistoria wanasema kuwa Kizimkazi ni jina ambalo limeundwa kutokana na jina la mtu sifa yake. Mtu huyu ambaye alikuwa mzaliwa wa kijiji hicho alikuwa akiitwa Kizi bin Ali. Kizi bin Ali alikuwa ni mtu maarufu kijijini hapo, hasa katika kujishughulisha kwake kwa kazi za kujitolea kwa jamii. Kihistoria inasemekana Bwana Kizi naye alihusika pakubwa sana katika ujenzi wa msikiti mkongwe Afrika Mashariki. Kwa hivyo wanakijiji wenzake kuona kuwa Kizi ni mpenda kazi, wakaunganisha jina lake na sifa yake na kupenda kazi na kumwita Kizimkazi. Huyu Kizi bin Ali ambaye ndiye mwenye asili ya jina la Kizimkazi, inasemekana kuwa ni kaka wa Miza binti Ali, mwanamke aliyegeuka jiwe kijijini hapo, ambaye naye kuna mapango yamepewa jina lake la Miza mwana wa Miza. Moja ya historia kubwa kabisa iliyopo katika kijiji cha Kizimkazi Dimbani ni msikiti mkongwe kabisa katika Afrika Mashariki ambao unatumika mpaka sasa. Historia ya msikiti huu inaanza mnamo karne ya pili pale wahamiaji wa Kishirazi kutoka nchi ya Irani walipofika katika safari zao za kibiashara. Washirazi hao ambao shughuli yao kubwa ilikuwa ni uvuvi na biashara, walipofika kijijini hapo walivutiwa sana na mandhari pamoja na watu waliowakuta katika eneo hilo. Kutokana na kupendezwa na eneo hilo, hivyo wakaamua kupiga kambi na kuanzisha makazi katika eneo hilo. Walianza kujenga majengo ya kuishi kijijini hapo, na kutokana na imani ya dini yao ya Kiislamu, kiongozi wao wakati huo Sheikh Abu Musa Al-Hassan Muhammad aliamrisha kujengwa kwa msikiti katika eneo hilo ili wakazi wa hapo wasipitwe na ibada ya sala. Msikiti ulianza kujengwa kwa ushirikiano wa wageni na wenyeji wa eneo hilo. Malighafi zote za ujenzi wa msikiti huo zilipatikana katika eneo hilo hilo. Msikiti huo ulijengwa kwa mawe, mchanga na chokaa, na dari lake lilipendezeshwa na boriti zilizopangwa na ustadi wa hali ya juu kabisa. Ndani ya msikiti huo kuna nakshi za herufi za kufi na maandishi ya Kiarabu. Kibla chake kimesanifiwa kwa jiwe la asili. Moja ya maeneo ya msikiti kuna maneno yaliyoandikwa kwa Kiarabu yanayoonyesha kuwa msikiti huo ulijengwa mwaka 500 Hijiria, sawia na mwaka 1107 AD. Na pia kuna jiwe jingine lenye maandishi linaloonyesha mwaka 1148 kwa msikiti huo ulikarabatiwa.
Nje ya msikiti huo kuna kisima kilichochimbwa mnamo karne ya 12 ambacho bado kinatumika mpaka sasa katika kutoa huduma za maji msikitini hapo. Kisima hichi kipo umbali wa mita kama 250 kutoka usawa wa bahari. Maajabu yake ni kuwa maji yakijaa baharini, basi maji ndani ya kisima hicho huongezeka, na maji yakipupwa, yani kupungua baharini, na kisimani humo maji hayo hupungua. Kisima hicho hakijawahi kukauka na wala maji yake si ya chumvi. Nje ya msikiti huu kuna makaburi ambayo wamezikwa baadhi ya masheikh maarufu na wachamungu wa dini ya Kiislamu wa enzi hizo. Watalii wengi sana huvutiwa na historia ya msikiti huu na hawaachi kuutembelea ili kujionea wenyewe kwa macho yao, na hushangazwa na mengi msikitini hapo, hasa dari lililosanifiwa na boriti tokea miaka hiyo na mpaka leo bado lipo madhubuti. Mbali na historia ya msikiti huo mkongwe ambao uliopo Kizimkazi Dimbani, pia kuna historia ya kusisimua ya pango la Miza mwana wa Miza. Pango hilo nalo lipo huko huko Kizimkazi Dimbani. Miaka mingi sana iliyopita pango hilo lilikuwa likitumiwa na wakazi wa maeneo yaliyo jirani na pango hilo kwa kupata huduma ya maji kwa shughuli zao za kila siku. Maji yapatikanayo pangoni humo yalikuwa baridi na matamu kabisa. Pango hili linaendana na mwenendo wa baharini, kwani maji yakijaa baharini, basi na maji ndani ya pango hilo hujaa, na maji yakitoka, yani kupwa baharini, basi maji ndani ya pango hilo nayo hupungua. Pango hilo kwa wakati huo lilikuwa halina jina lolote. Mtawala wa eneo hilo enzi hizo inasemekana alioteshwa na kupewa masharti ya kuingia ndani ya pango hilo. Masharti yenyewe ni kuwa si ruhusa kwa mtu kuingia pangoni hapo akiwa amevaa nguo nyeusi, na si ruhusa mtu yote kuingia akiwa si tohara, na pia hairuhusiwi kuitana majina wakati watu wakiwemo kwenye pango hilo. Kisa kilichosababisha pango hilo kupata jina la Miza mwana wa Miza ni kuwa katika eneo hilo kulikuwa na mwanamume mmoja aliyekuwa na wanawake wawili, yaani alioa wake wawili, Bi Mariam ambaye alikuwa ni mke mkubwa na Bi Miza yeye alikuwa ni mke mdogo. Wake hao walikuwa wakishirikiana katika kila jambo. Walikuwa wakifanya shughuli zao za nyumbani kwa ushirikiano mkubwa sana, kama vile kupika, kufua, kuchota maji na hata kutafuta kuni. Siku moja katika shughuli zao za kawaida, wake wenza hao walikwenda pamoja kuchota maji kwenye pango hilo. Walifika pangoni hapo kwa salama na amani. Baada ya kujaza maji kwenye mtungi wake, Bi Mariam alibeba mtungi wake kwa haraka na kutoka nje ya pango. Na alipokwisha toka nje ya pango na mtungi wake, kwa makusudi akaamua kumwita mke mwenzake kwa jina lake, Miza. Wakati huo Miza bado alikuwa bado yumo ndani ya pango hilo. Na kwa mshangao mkubwa Bi Miza aliitikia, lakini alijua wazi kuwa kitendo kile cha kuitwa jina ni kwenda kinyume na masharti ya pangoni hapo. Baada ya tukio hilo kukawa na kimya kirefu ndani na nje ya pango, na wala Bi Miza hakuonekana kutoka nje ya pango hilo. Baada ya muda kuwa mrefu, Bi Mariam akaamua kuondoka na kurejea zake nyumbani. Alipofika nyumbani, mume alishangaa kumwona Mariam akiwa peke yake, wakati si kawaida yao. Mume akamuuliza Bi Mariam alipo mwenzake Miza. Mariam akajibu amemwacha pangoni akichota maji, lakini kadri muda ulipozidi kwenda, Miza hakurudi nyumbani. Ndipo mume akawa na mashaka na kumdadisi Bi Mariam kwa kina kutaka kujua mwenzake alipo. Ndipo Mariam akaeleza ukweli wa tukio lote lilivyokuwa. Baada ya mume kujua ukweli, ikabidi taarifa hiyo imfike mtawala wa hapo, ambapo naye aliamuru Mariam achukuliwe hadi huko pangoni kujua yaliyotokea huko. Wakazi wa eneo hilo waliongozana na Bi Mariam mpaka pangoni humo na kuanza kumtafuta Bi Miza. Walipoingia ndani ya pango wakakuta jiwe kubwa lenye umbo la binadamu likiwa limebeba mtungi kichwani, jiwe ambalo mwanzoni halikuwepo. Hivyo moja kwa moja ikagundulika kuwa Jiwe hilo ndiye Bimiza ambaye aligeuka kutokana na Bi Mariam kuvunja masharti ya pangoni hapo ya kutoitana majina. Inasemekana Bi Mariam aliamua kufanya hivyo kutokana na wivu wa kimapenzi. Baada ya kujulikana kwa kisa hicho cha kusikitisha, mtawala wa eneo hilo aliamuru Bi Mariam naye auawe kama adhabu ya kwenda kinyume na masharti ya pangoni hapo. Bi Mariam akauawa na kuzikwa jirani na eneo hilo la pango. Na tokea hapo pango hilo ndio likapewa jina la Miza mwana wa Miza. Pango hilo mpaka sasa bado linatumika kwa mambo ya mizimu ya jadi, kwani kuna watu hufika pangoni hapo kwa kufanya maombi ya mambo yao wayatakayo kwa mujibu wa imani zao zilivyo. Na watu hao wakishafanikiwa basi hutakiwa kupeleka sadaka. Ukifika pangoni hapo utakuta vipande vya vitambaa vyeupe kwa wekundu vikining'inia kwenye sehemu ya kuingilia, na ukiingia ndani utakuta sahani tatu ambazo ndio wapelekao sadaka huweka vyakula ndani ya sahani hizo. Baadhi ya vyakula vitakiwavyo kuwekwa humu ni halua, tende, ndizi mbivu, mayai na asali. Vyakula hivyo inasemekana huliwa na viumbe vinavyoishi pangoni humo. Historia ya pango hilo imekuwa ikiwavutia watu mbalimbali duniani ambapo huenda kulitembelea na kumwona Bimiza. Kutokana na kisa hicho kutokea miaka mingi iliyopita, jiwe hilo hivi sasa limeanza kupoteza mwonekano wa sura, lakini kuna baadhi ya sehemu kama ya macho, masikio, pua, mdomo, nywele zilizosukwa na mikono bado vinaweza kutambulika. Kwa sasa yale masharti makubwa yote hayapo, bali kwa wanaoenda kutembelea pango hilo basi wawe wasafi, na wajawazito wenye ujauzito wa zaidi ya miezi 4 wanashauriwa wasiende kwa sababu ya kiusalama wao. Na maji ya pango hilo bado yanaendelea kutumika kwa matumizi ya kawaida ya mwanadamu. Mbali na historia hizo mbili za msikiti mkongwe Afrika Mashariki na pango la Miza mwana wa Miza, Kizimkazi imejaliwa kuwa na samaki wengi wa aina ya pomboo. Wingi wa samaki hao umesababishwa na mwamba mkubwa uliopo katika bahari ya Hindi iliyopo Kizimkazi, unaotoa chakula pendwa kwa samaki hao. Watalii wengi hufika kijijini hapo kujionea na kuogelea na samaki hao ambao ni samaki rafiki kwa binadamu. Vile vile Kizimkazi ina pango kubwa la kasa ambalo nalo ni moja vivutio vya watalii watembeleao Zanzibar. Watu wengi hufika kwenye pango hilo kuogelea na kuwalisha kasa hao. Historia pamoja na vivutio vilivyopo Kizimkazi, ambapo ni nyumbani halisi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Pia mji huo kuwa unapambwa na tamasha la Kizimkazi. Kizimkazi Festival imekuwa ni chachu kubwa ya kupelekea maendeleo kijijini huko. Tamasha hilo la Kizimkazi limekuwa ni tamasha linalovutia watu wengi wa ndani na nje ya nchi ya Tanzania, kwani tamasha hilo limekuwa kubwa sana na huwa lina burudani na michezo tofauti tofauti. Viongozi wengi wa ngazi za juu wa taifa hufika kwenye tamasha hilo. Wasanii mbalimbali wa fani tofauti nao hufika kwa kutoa burudani. Watalii nao kutoka nchi tofauti kujazana Kizimkazi kwenye Kizimkazi Festival. Kupitia tamasha hilo, miradi mingi sana huzinduliwa kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wa kijijini hapo. Kizimkazi kwa mama, kuna mengi ya kujifunza. Unabisha? Ili kuendelea zaidi kupata habari zetu na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Swahili Media Network, comment, like na share. Ni mimi msimulizi wako Mwatima Abdullah.